Karibu sana mwanamichezo Mpenja TV, karibu sana tuzungumze yale ya kimichezo, na hii ni Wasemavyo. Karibu sana ujue mashabiki wanasema nini kuhusiana na vitu kadha wa kadha vya kisoka. Ni miaka mitatu hivi sasa kiatu cha ufungaji bora kinakwenda kwa mchezaji kutoka Simba Sports Club. Amechukua Meddie Kagere, amechukua pia John Raphael Bocco. Meddie Kagere akichukua mara mbili, John Raphael Bocco akichukua mara moja. Msimu huu wa ligi ya NBC 2021-22 ameanza kuonyesha dalili Fiston Mayele akiwa na magoli 5 mpaka hivi sasa kuendelea, lakini pia wachezaji wa timu nyingine akiwemo Jeremia Juma akifuatiwa. Hakuna wachezaji wa Simba wanaofika idadi hiyo ya magoli. Twende tukawasikilize mashabiki wa Simba Sports Club wasemavyo kuhusu Fiston Mayele. Wanamzungumziaje wao? Je, ni forward wa aina gani kwao? Na hivi ndivyo wasemavyo.
Ni kiwango kizuri. Mfano Mayele ni mchezaji mzuri, lakini ukifananisha na alivyo yeye na Kagere ni tofauti, na tuzungumzie muda utaongea.
Kwanza nani Fiston Mayele sio mfungaji bora. Na sio mwana anaongoza kwa magoli. Ni kuna watu wawili ambao wanaongoza kwa magoli.
Ana magoli matano.
Magoli matano. Sijawahi kuona mpinzani kuja kubishana na mtu kama alivyo Meddie Kagere. Kuna Mushimba Mugalu, kuna John Bocco. Gari bado nahisi ipo kilimani, kisha shuka wote hao wote watakuja kuchukua kiatu chao, ndio tumezoea ile kawaida.
Mayele striker. Kwenye football anything can happen. Sawa, football, yani tukitaka tuseme football anything can happen. Lakini ligi yetu sisi hii marathon, au sio? Chochote kinaweza kutokea. Sijasema kwamba haiwezekani, no.
Lakini Fiston Mayele ni mchezaji tu, yani ni striker mzuri sana ambaye mpaka sasa hivi Yanga wanajivunia kuwa nayo. Na ndio maana yani anapoingia uwanjani Fiston Mayele ni mchezaji ni hatari kabisa. Sio kwa sababu mimi sisemei ushabiki. Nasemea kwa uchezaji ambao jamaa, yani yule mchezaji anacheza. Fiston Mayele yupo vizuri sana. Ni mchezaji wa hatari ambao mpaka sasa hivi Yanga wanajivunia kuwa nao.
Namwambia Mayele ajipange. Ajipange. Ndani kuna mzee wa vichwa babu. Tukienda hapo Enoch. Huyo baba Mayele atoki.
Hey, Kibizi, umechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ndio ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari.